Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazula Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Kuna msanii kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Stevo Simple Boy, mzee wa Matulinga. Ni jamaa ambaye amepata umaarufu zaidi humo nchini na vilevile Afrika Mashariki kwa ujumla kutokana na umahiri wake wa kuimba na vilevile ile hali ya yeye kuigiza. Yaani jamaa huwa anapiga mishe zake pasi na uoga hata kama watu wanamchamba. Sasa Stevo Simple Boy amefanya video moja ambapo inaonekana kuwa amecharuka zaidi kutokana na ile hali ya wasanii kutoka Kenya kutopewa usikivu na mapromota ambao wanawatumia vibaya. Sasa ameweka video hii kwenye mtandao wa Instagram na kuandika hivi: Promoters, si lazima ulete msanii kutoka nje ya nchi ndio ujaze show. Promote your own first. Anasema kuwa sio lazima mapromota walete wasanii kutoka nje ndio wajaze show, inafaa wawaunge mkono wasanii kutoka humu nchini kwanza. Sasa ni mjadala ambao umekuwa ukiendelea humu nchini pale ambapo wasanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata Nigeria kutinga humu nchini kupiga show bab kubwa na kupata hela ndefu. Sasa Wakenya wanasema kuwa wasanii wa humu nchini huwa hawapewi kipaumbele. Sasa wanapuuziliwa na mapromoters ambao wanawatumia vibaya mno. Sasa Stevo Simple Boy ameweka video hii. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwa hii video ambayo imefanywa na Stevo Simple Boy. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Apollo_yani66 amesema, mkuu za Kenya hazibambi to be honest, akaweka emoji ya kulia na kucheka. Pull up your socks, kama kitu ni kali ni kali, no need to force. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Arnold_Kinus anasema Dragon anafaa alipwe kama 1 million per show. Huyu jamaa ameshikilia industry after Jones alienda kumaliza jengo lake. Kana kama @full_dev anasema Tanzanian music is good, ukweli usemwe. Kenya mara urban tone, but kila mtu ako na preference yake, but in my opinion Tanzanian music is miles ahead. Mwingine anajulikana kama B. Mapesa anasema ungepiga hii ikiwa rap inaweza kuwa kali sana, akaweka emoji za fire na mtu ambaye anapiga makofi. Alafu huyu anajulikana kama charming_Sule anasema ala, hujachingwa hujachingwa kwani, akaweka emoji ya mtu ambaye anacheka. Alafu bad_man_255 anasema hiyo ni ukweli Dragon. Alafu akaandika end musicians abuse, akaweka emoji za kucheka. Fimbo.astlist anasema atulipi huenda wazimu. Alafu huyu anajulikana kama Mama Fua hapa anasema mzee wa Matulinga ashasema, na sisi kama Mama Fua pia tutatoa ngoma, mapromoters mmesikia, akaweka emoji za kucheka pale. Mwingine anajulikana kama king_trappy_filter anasema this is true bro, but Kenyans sio wajinga, jan to deck artist mnaimbia pombe tu. Alafu _Fantomio_Adinari anasema buda, hawa wasee hawezi sikiza ngoma za English. Alafu akaweka emoji za kucheka. Mwingine anajulikana kama mwalimu_K amesema we support Mapangale, akaweka emoji kadhaa za kucheka, akaandika kumbafu zangu mbwa wewe usitupangie. Alafu huyu anajulikana kama _sam_Ali anasema wewe kwanza hatujasahau ulianguka kwa stage, akaweka emoji ya mtu ambaye ameshika uso wake. Mvungi_ akaweka emoji kadhaa za fire. Alafu huyu anajulikana kama Kimani Football anasema shida moja Stevo Simple Boy, kweli ni kuwa ngoma za Kenya hazisikiki juu hazina mvutio, ni makelele tupu na kupayuka payuka bila concrete message. Mwingine anaitwa Wits Dalton_JRBL anasema utajiuma ulimi msee, alafu akaweka emoji za kucheka. Alafu mwingine anajulikana kama Salt_11 anasema dear Kenyans promoters are doing business depending on what the community needs the most. Msanii kulipwa pesa nyingi ni self-made na showbiz za msanii kukuza brand yake. Ambieni wasanii wenu wawekeze kwenye sanaa zao ili wasililie. Yani wasanii wa Kenya hawajui nini sahihi cha kufanya, only jealous kwa TZ artist. Mfano D Voice ni new artist kwa game ya music, ila Kaangalia hata picha zenye ana post, then angalieni na wasanii wenu, mfano Poze, utacheka. So pesa mingi inakuja kwa investment kubwa. Hey. Mwingine anajulikana kama Kevo_Kanamboms anasema enyewe suti yani official look hufanya mtu akuwe authentic, akaweka emoji za kucheka. Alafu akaendelea kusema Stevo big up, I hope tulio na masikio na macho tumesikia na kuona pia. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye video ambayo imewekwa na msanii humu nchini ambaye anajulikana kama Stevo Simple Boy. Stevo Simple Boy amekemea ile hali ya mapromoters kuwapuuzulia wasanii kutoka humu nchini na kuwapa kipaumbele ama kuwasupport wasanii kutoka nje, kuwa ni nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nigeria, Uganda au nchi yoyote hapa Afrika na vile vile kimataifa. Kwa hiyo ni habari ambazo nazipakua ndani ya Habari 254, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Nimekuwekea video ya Stevo Simple Boy ndio angalau upate kujua kile ambacho alichokuwa kikisema.
My promoters. Leo na wachamba mko ready kusupport muziki ya nje, lakini ya Kenya hamwezi support. Juzi ilikuwa kule Tanzania. Kule Tanzania wanacheza 90, 99, 98% ya ngoma zao, lakini huku Kenya huwezi pata ngoma ya msanii ikichezwa kila mahali. Kwa nini? Sababu mapromoters mnatu let down wasanii wetu wa Kenya manze. Mko ready kulipa show msanii wa nje akuje mpe 20 million, lakini msanii wa Kenya akienda kuperform kwa show mnampatia 100,000, 200,000, 300,000. Kwa nini? Manze, mimi nimekasirika. Mapromoters manze, mfanye jambo manze, mziki wetu wa Kenya ifike mbali. Na sitaki kusikia next year. Nataka mabadiliko, tafadhalini, nimeomba
Ebana, najua umeshawajiuliza maswali kibao jinsi unavyoweza kutangaza biashara yako ndio angalau ifikie watu wengi zaidi humu nchini na vile vile Afrika Mashariki kwa ujumla na dunia nzima. Habari 254 iko ange zaidi kupokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili ufanye matangazo ya biashara kwenye chaneli yetu ya Habari 254 TV, tupigie simu 0704 000 104 au utumie barua pepe habari254tv@gmail.com. Hii ni sauti ya Mjomba. Tuko tayari kupokea ombi lako la kufanya biashara na sisi au kutangaza biashara yako, kwa maana mteja wako anaweza kuwa anatizama video hii. Hii ni sauti ya Mjomba, ni Tefazul wa Habari 254.
mziki wetu wa Kenya ifike mbali. Na sitaki kusikia next year. Nataka mabadiliko, tafadhalini, nimeomba.